Unapokuwa mtaalamu wa kufanya jambo lolote, basi unawiwa kile ambacho unahisi unaweza kukifanya. Karibu sana kwenye ufundi wa kudarizi, na ninalo mkononi mwangu shuka la wananchi Yanga Afrika, ambalo hili sijui ni futi ngapi kwa ngapi, lakini mtaalamu atatueleza. Lakini lina maandishi yenye ishara ya nembo ya Yanga Afrika, yanasomeka Yanga Afrika, Tanzania daima mbele, nyuma mwiko, mwaka 1935. Lakini katikati kuna jina la ufupisho wa tajiri mmoja hivi mtaalamu Gharib Said Mohamed maarufu GSM. Karibu sana katika ufundi wa kudarizi. Mimi sio fundi wa kudarizi, mimi ni mfundi wa kumwaga maneno. Kazi yangu ni mdomo, ndicho ninachokiweza pekee kwenye kazi, kwenye maisha yangu. Sina kingine chochote. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Nixon Boni. Karibu tuzungumze na mwamba hapa. E bana, unyama sana huu. Oh.
Aise, ni mbaya zaidi.
Hongera sana, hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Saidi Kapacha AK Msauzi.
Msauzi. Kwa nini Msauzi?
Hili shuka ndo lilienda Sauzi kuangalia mechi ya Yanga na Marumo.
Ah, ili mechi ya Yanga na Marumo.
Mechi ya Yanga na Marumo.
Unaitwa Msauzi. Hebu jifunike kwanza ili wananchi wanaokutazama washuhudie usauzi mwingi sana mwilini mwako, usauzi mwingi sana Benjamin Mkapa hapa.
Bwana ni bwana ndio.
Tuambie idea ilikujaje mpaka ukafanya hivi? Kwanza umefanya mwenyewe?
Ujue
Umeshona mwenyewe?
Hii hapa nimeagizia. Hii kuna kampuni ya Uturuki.
Unasema?
Kuna kampuni Uturuki.
Yaani hili limetoka Uturuki.
Ujue nikwambia kitu kimoja. Jezi za Yanga sisi jezi zetu tunaagiza Uturuki. Alafu wao ndo wanaenda kufanyia mazoezi.
Sasa mbona kama unataka kunisuta? Mimi ujue mwanzoni nimesema wewe ndo fundi. Sasa hivi unaambia umetoka Uturuki.
Mimi hapa siwezi kukusuta, sio kwamba nakusuta.
Sasa kunisuta.
Hii hapa imetoka Uturuki. Yaani kuna design wangu yuko Uturuki. Yaani gharama nilotumia hapa 1,050,000.
Usiniambie.
1,050,000. Mpaka inafika hapa 1.5 milioni.
Mpaka linafika hapa.
1.5 milioni.
Mtaalamu. Uligundua nini mpaka ukadhani unataka kupata kitu kama hiki?
Ujue kwamba kitu kimoja niliangalia, ujue unapotaka kwenda peponi lazima uwe na rangi mbili au tatu. Unapotaka kwenda peponi lazima uwe na rangi ya njano, rangi ya kijani na nyeusi. Ujue unapotaka kwenda ila kama hutaki kwenda peponi kuwa na ile rangi nyingine.
Sasa nyingine ni ipi?
Ile rangi nyingine ile bwana. Bwana sasa unataka tuanze kuna nini?
Na rangi ziko nyingi, kuna udhurungi, kahawia, unazijua hizo?
Sasa kuna ile rangi, kuna ile rangi.
Ya kahawia, ya udhurungi, ya zambarau.
Kuna watu so zambarau ile na ile ya kuna watu wengine wanatengeneza rangi fulani hivi.
Wapi?
Alafu wameiga. Umeona jezi, kuna jezi moja ipo upande wa pili Azam, eh? Umeona ile jezi ya Azam ya blue ile? Sasa watu wameiga ile pale. Sasa wale waloiga jezi ya Azam sasa ndo wana nembo fulani hivi, wana jezi fulani hivi ambazo unataka kwenda kwa shetani motoni uzitumie zile.
Mimi nilikuwa sijakuelewa, kumbe unazungumzia kumbe. Yaani ili uwe shetani inabidi utumie hizo.
Utumie chekundu. Sasa unafikiri sasa unapotaka kuwa Freemason utatumia hivi?
Wewe unajuaje kama shetani anatumia nyekundu?
Walioko Freemason wanatumia rangi hizi?
Mimi najuaje? Mimi sijai kuwaona.
Sasa mimi ndo nakwambia.
Mimi sijai kuwaona. Wewe umewahi kuwaona?
Mimi nishai kuwaona.
Ndio rangi wanazotumia.
Ndo wanazotumia.
Unaambiwaje sasa?
Bwana. Bwana.
Leo wewe umejiandaaje kwenye sikukuu leo?
Wewe. Nakwambia hivi, yani kwamba kwanza kitu kimoja. Leo ni siku ya sikukuu.
Leo ni sikukuu.
Sikukuu day. Siku ya wananchi. Leo ndo leo.
Vipi unatamani kwenda kukiona?
Yani kinachotaka kwenda kuona kwamba ni burudani, vyenga na magoli. Ndo yani burudani, vyenga na magoli.
Wewe unasema
Ukitaka burudani njoo Yanga. Ukitaka burudani njoo Yanga.
Ala?
Ndio maana kwamba hata sasa hivi kuna mtu nimemuona, yani ameacha kwenda huko, ameamua kuja kuangalia burudani.
Nani huyo?
Kuna mtu nilikuwa naona nimemuona amesimama hapa. Wewe ulikuwa naye.
Na yule ambaye alikuwa naye mwenye jezi ya
Amekuja kuangalia burudani.
na yule ametuambia ipo siku mnaweza mkamuona kavaa jezi yenu. Hajaje sana.
Kwa sababu anajua kabisa kule kinachofanyika sio kizuri. Ndio maana kaamua kuongea hivyo. Unajua siku zote mkweli lazima afike peponi. Yule amekuwa ni mkweli, kwa hiyo lazima afike peponi.
Basi shukrani sana.
Amina, amina.